Na ni kweli kwamba leo tunazungumza kuhusu habari za malezi katika ufalme wa Mungu. Na unajua inashangaza jinsi ambavyo Mungu akasema, akamwambia Samueli akamwambie Eli kwamba nimekukataa, si ndio? Na sababu ilikuwa ni nini? Wasomaji wa Biblia, unafahamu kwa nini Mungu alitoa sababu moja kubwa? Hatawafundisha watoto wake habari za Mungu. Yaani Mungu anamkataa mtumishi wake kwa sababu anasema kwamba wewe umezembea katika kuwafundisha watoto wako habari za Mungu. Ni kwa nini hiyo ni muhimu sana? Ni kwa nini ilikuwa ni issue kwa mpaka Mungu aone kwamba ninapaswa kumkataa huyu, kumwondoa huyu, nimweke mtu mwingine? Ni kwa sababu Mungu anafahamu ukitaka kuharibu future ya nchi, waharibu watoto. Ukitaka kuharibu future ya kanisa, haribu watoto. Ukitaka kuharibu future ya kitu chochote kile, wala usihangaike na wale watu wazima ambao tayari kama ni samaki alishakunjwa. Wewe nenda kwa watoto, wavuruge watoto, kwa sababu ipo siku wale watoto watakuwa wa vijana, wale vijana watakuwa watu wazima, watafika kwenye ile position. Kwa hiyo tufahamu kwamba tunapozungumza kuhusu malezi, tunazungumza kuhusu future ya nchi, future ya kanisa, future ya jamii. Tukipotezea haya mambo unayozungumzia malezi. Unajua ukiwaita watu njoo tuongelee habari ya malezi, njoo tuongelee habari ya malezi, wanaona malezi, nikishapata mtoto nitajua tu, somehow nitajua, si ndio? Mbele kwa mbele nitajua tu. Kumbe tunafikiri vile ambavyo tunadhani tutajua. Wengi wanakuja kutafuta msaada baada ya mambo kuharibika mno. Yaani mambo yameshavurugika, yameharibika sana, ndio mtu sasa anaanza kutafuta msaada kwa sababu yamemshinda. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ninachotamani tuone hapo ni kwamba malezi yana sehemu kubwa sana katika kutengeneza kizazi kinachokuja. Yana sehemu kubwa sana katika kutengeneza nini tunataka jamii yetu iwe, nini tunataka nchi yetu iwe. Sasa kwa tunapokuja kwenye kuangalia nafasi ya malezi ya mtoto, mtoto anapozaliwa mpaka anapokuwa na miaka 3, wanasaikolojia wanaita kwamba hii ni kipindi cha kubond. Ni kipindi ambacho mtoto ana bond ama anashikamana na mzazi, na wanashauri kwamba mtoto anyonyeshwe ziwa la mama. Mama akinyonya anamwangalia mama machoni, wana connect, wana bond. Mtoto akifeli kubondi na mama yake katika kipindi hicho, kuna kitu wanaita terminology wanaita kwamba ni failure to attach. Unakuta ile roho ya kuwa rejected, roho ya kukataliwa inaingia ndani ya yule mtoto. Ndio unakuta mtu mzima lakini hawezi kuwa na mahusiano ya kadumu, kwa sababu mara zote kila mtu anamuona ni suspect. Kila mtu anamuona huyu haaminiki, hawezi kufikia mahali akakidhi mahitaji yangu. Na tangu sifuri, tangu mtoto anazaliwa mpaka miaka 5 ni sehemu ya mama. Mungu ameweka kwamba hapo ni mama ana provide intimacy na strength na autonomy kwa mtoto. Na mtoto anapokosa kunyonyeshwa na mama yake, kwa wale ambao wanapenda kunyonyesha na chupa, kutumia hizi artificial chakula cha ng'ombe, maziwa ya ng'ombe unampa mtoto katika ule umri, kuna kitu kinakosekana kwenye nafsi ya mtoto kwa kukosa kuwa attached. Baadaye tutakuja kukiona ni kitu gani, lakini inakuwa na ule hata ile trust. Unajua kuna watu yani kuamini ni kazi sana, na sio mapepo, ni psychological tu ambayo inatokana na tangu wakati yuko 0 to 5. Mungu atusaidie. Anapoingia miaka 5 mpaka 11, huyu mtoto anarudi, anakwenda kwenye upande wa baba, na kazi ya baba kipindi hicho Anatafuta physical and emotional security, discipline and validation of who the child is. Kipindi cha 0 to 5 baba anatakiwa atoe nafasi kwa mama kuweza kumsaidia yule mtoto na kubond na yule mtoto. Kwa hiyo anatakiwa kumsaidia kazi, anatakiwa kuhakikisha kwamba mama anapata nafasi nzuri ya kukaa na yule mtoto na kumnyonyesha na kubond na yule mtoto. Sio kwamba baba asiwepo kabisa physically, lakini kwa sehemu kubwa ni nafasi ya mama, kwa sababu mtoto ametoka. Unajua wakati uko tumboni umeshikamanishwa na mama na umbilical cord. Tunapokata ile kodi tunakurudisha kwenye ziwa. Ukikata kodi na ukakata na ziwa, unamrusha mtoto kwenye hatua ambayo ni muhimu sana, ina miss kwenye maisha yake, itamsumbua mpaka anakuja kufa. Iko sababu Mungu aliweka mtoto aunganishwe na umbilical cord akiwa tumboni, tunaikata ile anapozaliwa, tunamrudisha hapa kwenye ziwa kwa muda, na baadaye tunamwachisha ziwa. Sasa hapo tuongee wa mama kuachisha watoto maziwa. Kuna wamama wamwachii mtoto mpaka anaoa, wamemng'ang'ania tu, mwanangu. Kwa hiyo ni 0 to 5 tunamwachisha ziwa, anaondoka, anatoka clinic, ameshatoka clinic, amemaliza clinic. Baada ya miaka 5 sisi tunamwachisha clinic. Mungu atusaidie. 5 to 11 anakuja kwa baba. Anapokuja kwa baba anatafuta emotional security and physical security, ajione kwamba yuko salama. Ni kipindi ambacho sasa anaanza kutafuta kuona kwamba niko salama, niko secure, lakini anaanza kupata identity, anaanza kupata utambulisho wa kwamba yeye ni nani. Na ni kipindi hicho ambacho sasa kuwepo kwa baba ni muhimu. Kuwepo kwa baba ni nini? Ni muhimu. Physical presence, na kuwa physically present and emotionally present. Kwa sababu baba wengine tuko nyumbani physically, lakini emotionally we are absent, hatupo pale. Lazima uwepo physically and emotionally. Unakuwa na mtoto wako, unamgusa, unamuuliza maswali, una spend time naye. Wanashauri at least nusu saa per day per child. Ndio maana nyinyi mnaotaka kupata watoto 5, 6, 7, Bwana awe nanyi. Kwa sababu inashauriwa ili mtoto awe na afya nzuri kiakili, asipate mental issues, uspend half an hour per day per child. Na hiyo sio kipindi cha homework, homework pembeni. Sio useme nimespend naye kama saa nzima tulikuwa tunafanya homework, homework pembeni. Hiyo ni kukaa tu, ni kutia story, labda kutembea, unakwenda mna nini, mnatia story. Mtoto anauliza maswali na wana maswali. Shafikia 5 to 11 wana maswali. Kwa ni kipindi ambacho ni muhimu sana kwa baba awepo. Baba anapokosekana kipindi cha 5 to 11, mtoto wa kiume anakwenda kutafuta masculinity kwa mama. Anapoenda kutafuta masculinity kwa mama, anakuta kwa mama kuna masculinity inakuwa expressed kwenye femininity. Ndio maana anasema nikiwa mtu mzima nataka niwe baba kama mama. Sawa. Kwa hiyo anakuwa baba kama mama. Unanielewa? Anakuwa baba kama na worse still kama akute kwamba akienda shuleni anakuta asilimia kubwa ya walimu ni wanawake. Kirudi nyumbani baba hayupo, mama ndio kila kitu. Kwa hiyo anatamani awe baba kama mama. Wababa tunatakiwa tuwepo pale. Ni kipindi cha muhimu sana. Na kutoka 12 sasa mpaka 18, hiki ni kipindi mtoto anaondoka kwa baba, anaondoka kwa mama, anaenda kwa peers, anaenda kwa marafiki, anatafuta validation, anatafuta kuonekana kwamba anafaa kwa marafiki. Ni kipindi ambacho anajifunza social skills, leadership skills, ana experiment katika kila kitu, anafanya kila kitu, anatafuta kukubalika kwenye jamii. Na ni kipindi ambacho huwa tunasema mtoto ana rebel, lakini actually sio rebellion, inakuwa ni ile kutafuta kwamba huku nje ninakubalika, ndani ndio nimeshajua either ninapendwa au sipendwi, lakini je, na nje ninakubalika? Sasa ni kipindi kigumu sana, na Mungu akusaidie. Na anapokuwa kwenye miaka 13, kwenye miaka 13 kuna kitu wanaita rite of passage, kwamba ni kipindi ambacho ni muhimu sana kwa mzazi kumfanyia sherehe ya kumtoa, sherehe ya kumintroduce binti ama kijana kuingia kwenye young adulthood.
Manake nini? Manake ni kwamba wewe kama baba, either binti yako ama kijana yako, una declare kwamba ameingia kwenye young adulthood. Kwa Kiswahili sijui tutasemaje? Hajafikia utu uzima, lakini yuko kwenye sio ujana, ni utoto mkubwa kidogo. Na unafanya hivyo na kumpa na majukumu. Unampa na majukumu. Kwa Jews wanafanya kitu kinaitwa bar mitzvah kwa wanaume, na kwa wanawake wanafanya Ashkenazi. Wanamtoa yule mtoto na kumdeclare kwamba ametoka kwenye utoto anaingia kwenye pre-adulthood, yani you're almost adult but not quite. Sawa? Na hiyo inakuja na majukumu, unampangia majukumu, unasema kwa kuwa sasa umetoka kwenye utoto umeingia kwenye utoto ukubwa, yani just before you're young, your youth, uko kwenye pre-adulthood. Majukumu yako sasa kwenye familia hii yatakuwa ni haya, haya, haya na haya. Utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki. Kwa nini? Kwa sababu unamfundisha kwamba katika kukua kunakuja majukumu. Katika kuishi kunakuwa na nini? Kunakuwa na majukumu. Na unamfundisha ajione amepita kutoka katika sehemu moja anaingia kwenye sehemu nyingine. Mungu atusaidie sana. Na hii inamsaidia mtoto kukubali yale mabadiliko anayoyapitia physically, kwa sababu anaelewa kutoka ndani kwamba ni nini kinafanyika. Na anapofika 18 mpaka 20, mara nyingi wanarudi tena kwa wazazi kutafuta confirmation ya kile ambacho wanakifahamu. Na anapofikia mtoto miaka 20, ni vizuri afanyiwe sherehe ya kumtambulisha kwamba sasa huyu ni mtu mzima. Miaka 20 unafanyiwa sherehe, wanaita rite of passage number 2. Anafanyiwa sherehe na baba kwenye familia ana declare kwamba huyu sasa ni mtu mzima, na inakuja na majukumu. Kwenye jamii zingine ni kwamba anaondoka kwenye main house, haishi tena mle ndani, anapewa kiwanja na sehemu ya kujenga kibanda chake, anapewa majukumu, anapewa na kazi za kufanya. Kwa nini? Kwa sababu kwa sehemu moja ama nyingine unamwandaa kwenye majukumu halisi ya maisha. Kuna watoto wengine wanakuwa stuck nyumbani zaidi kwenye familia za middle class to high class. Unakuta toto limefika miaka 40, 45 liko nyumbani linagombania DStv na baba yake. Halijafanyiwa rite of passage kwamba sasa wewe ni mtu mzima utoke. Na ukiolewa na kijana wa namna hiyo, Bwana awe nawe. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni muhimu tuangalie jinsi ambavyo tunakaa na hawa watoto, kwa sababu Mungu ametupa muda mfupi sana. Ni ndani ya kipindi cha miaka 13, 14 na zaidi sana miaka 5 ya mwanzo ndipo tunaweza kufinyanga ni kitu gani ambacho huyu mtoto atakuwa. Baada ya hapo yule mtoto sio wa kwako tena. Anakuwa tu ni tenant ambaye halipi kodi. Anakaa kwenye nyumba yako mpaka afike umri aondoke. Lakini kipindi cha miaka 5 ya mwanzo na baadaye kidogo unaweza kupata nafasi kuanzia 9 mpaka 13. Baada ya hapo it's gone. Ni Mungu tu aingilie kati. Kwa Mungu atusaidie sana katika ya malezi. Na sisi ambao Mungu ametusaidia kanisa sasa, tunapokuwa kwenye fellowship kama hii, inawezekana kuna single mothers kwenye fellowship. Sisi ambao ni tuko tuna kwenye familia ya baba na mama, tunatakiwa tufunike ile gap. Sawa? Tunatakiwa tufunike ile gap. Wale watoto ambao wanakosa father figure kwenye familia kwa sababu wako kwenye single parent family. Sisi ambao tuna familia baba na mama tunatakiwa tuifunike. Tunaifunika namna gani? Wakati wa Christmas wale ile familia ije nyumbani kwako. Ukiwa na birthday unakuja nyumbani kwako. Wakifunga shule wache yule mtoto aje kwenye nyumbani kwako. Unaponunua zawadi, unapotoka out, tunafanya vitu vya makusudi ili kumexpose yule mtoto aone kumbe baba anafanya hivi, kumbe familia ikiwa na baba na mama inakuwa hivi, kumbe familia ikiwa kwenye na discipline inafanya hivi. Mungu ametuweka pale makusudi ili kuweza ku bridge ile gap. Mungu awabariki sana.